Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Paulo Nkinga Ndwikwa Kapela. Yaani jina la Paulo na ubatizo, lakini jina la uji kabisa ni Nkinga, mtoto wa huyu nani mzee tulio hapa. Halafu la baba ni Ndwikwa, babu kabisa ni Kapela wa pili, yaani ni Paulo Ndwikwa, Paulo Nkinga Ndwikwa Kapela. Ukitaka kutumia shortcut ni kutumia tu Paulo Ndwikwa Kapela. Chimbuko la sisi viongozi wa humu ni watu tuliotoka Ukimbu. Walitoka watu watatu. Kulikuwa mmoja alikuwa anaitwa Magokola na mwingine alikuwa anaitwa Kifumi Igulu. Yaani kwa kifupi ni Igulu. Kwa sasa wanakata Igulu, Igulu. Vipi Igulu? Watatu alikuwa anaitwa Limbu. Yeye alikuwa ni dada yao. Sasa hao watu walikuwa ni wawindaji. Sasa kwa sababu walikuwa ni wawindaji, mara nyingi hasa masuala ya utemi haya ya kizamani walikuwa watawala watu watatu tu. Sana sana wanani waganga wanakuja matajiri kwa sababu ya huduma za watu na wawindaji, lakini waliongoza sana sana kutawala ni wawindaji, namna ya kushika maeneo. Sasa wale watu niliowataja walikuja kutoka Ukimbu. Ukitoka Tabora kama unaelekea hivi Mbeya, kuna sehemu fulani kanaitwa Ukimbu.
Okay.
Ehe. Sasa walipotoka hao watu watatu, alikuja hao watatu niliowataja, wakafikia pale Uyogo Manungu.
Mm.
Walipofikia pale Uyogo Manungu, moja kwa moja akanani na utatu wakaanza kuwinda. Walipoanza uwindaji moja kwa moja wakaanza kula nyama, na kulikuwa na miti fulani ilikuwa inaitwa miyogoyogo, matunda fulani.
Mm.
Sasa bado watu hawajawafahamu, wakaanza kutumia matunda yale ya miyogoyogo, na ndio maana ikaitwa uyogo. Yeah. Sasa baada ya kuwafahamu watu wakaanza kubadilishana nyama mtamu kidogo, nyama kidogo kidogo, hivyo hivyo wakaendelea. Sasa walipokaa kwa pamoja, mwishowe sasa mmoja akaamua aje awindie huku. Sasa alipoamua aje awindie huku, ndiye
Na ni nani huyo aliamua kuja kuindia huku?
yule Igulu.
Okay.
Ehe. Yule Igulu alitoka sasa pale nani? Pale Uyogo pale Manungu. Lakini ile Manungu waliiita kwamba ni Ukimbu kwa sababu wametoka kule wao wenyewe. Alitoka pale nani Uyogo akaja na Nyamilangano, kutoka Nyamilangano akaingia Kayenze, kutoka Kayenze akaingia pale Fila, akaja mpaka hapa.
Mm.
Sasa alipokuja hapa kulikuwa ni mapori tu, watu wa mbalimbali, kama hapa Naiboja labda ndio napata kama mji, watu labda kama Ikunda ndio napata mji. Akaanza kuwinda hapa hapa. Sasa alipoanza kuwinda watu wakaanza kuwa msikia lize lenda tu aha. Sasa yeye alikuwa maeneo haya haya. Sasa kwa sababu alikuwa na maeneo haya haya, alikuwa analala nje, nalala nje. Wapemba kale moto ikunaga. Mwisho watu wakamfahamu kwamba lize enda ndo na. Kwa sababu limekuja wakaanza sasa kubadilishana hela vitu mbalimbali. Sasa mwishowe yule kaka yake yule Magokola wa Uyogo akashtuka. Akasema kwamba jamani, hivi tukirudi kule nyumbani tutasemaje? Maana mwenzetu hatumuoni. Ndio akaanza ufuatiliaji, ufuatiliaji, ufuatiliaji moja kwa moja. Akamkuta yupo hapa hapa. Yuko peke yake, watu wamemfahamu fahamu, wamejua moja kwa moja. Sasa ndio akamshauri, akasema ndugu yangu, mimi nakuomba turudi kwenye kambi letu pale nani Uyogo, pale Manungu, pale Ukimbu. Maana shughuli za namna hii za maporini tutashindwa la kusema tukirudi nyumbani kama tutakuwa mbali mbali. Sasa mwenzake akamjibu akamwambia hivi, ndugu yangu, mnapokuwa na mradi mmoja ni rahisi sana kukosana. Wewe unaweza ukatoka ukakwama kupata, na siku ya pili ukakwama kupata, mimi labda nafanikiwa kupata. Ni rahisi kulaumiana kwamba labda huyu amenifunga. Mimi nilikuwa naona hivi, wewe kaa huko na mimi nikae huko, na mimi nimejitenga huku. Sasa wale kwa sababu wale wanaambizana Kinyamwezi, ndiye akamwambia kwamba kaa yako huko, Nane nikale nane nikune kono. Sasa jina la Ukune likatoka kwa sababu hizi mbili, na mimi nimejitenga wapi? Huku. Pili, namna ya kulala, alikuwa akilala amejifanyaje? Wikunaga, kujikunda, ndio ikawa Ukune.